Angalia mbwa anatembea kama anacheza mapiano.
Kofi, sio kama anacheza mapiano, nadhani anaumwa.
Angalia mbwa anabweka kiajabu ajabu.
Ndiyo, na anatoa mate mengi sana. Nafikiri tunapaswa kukaa mbali. Anaweza kuwa na kichaa cha mbwa.
Bibi yangu alisema mbwa wagonjwa wanaweza kusambaza kichaa cha mbwa. Huu si ugonjwa hatari?
Ndiyo, Kofi, ni ugonjwa, ni hatari, tukae mbali.
Watoto, rudini nyuma. Huyo mbwa anaweza kuwa na kichaa cha mbwa.
Daktari, kichaa cha mbwa ni nini?
Kichaa cha mbwa ni ugonjwa wa virusi unaweza kuzuiwa kwa chanjo, ambao huathiri mfumo wa neva. Huenea kupitia kuumwa au kukwaruzwa na wanyama walioambukizwa.
Ni mbwa tu wanaweza kupata kichaa cha mbwa?
Mamalia wote wanaweza kupata kichaa cha mbwa, paka, ng'ombe, hata mbuzi. Lakini mara nyingi mbwa ndio wanasambaza ugonjwa huu kwa binadamu. Kati ya 90% ya visa vya kichaa cha mbwa kwa binadamu, mbwa ndio chanzo cha maambukizi ya virusi, na watoto wa umri chini ya miaka 15 mara nyingi huwa waathirika wakubwa wa ugonjwa huu.
Na pia ni 40% ya wagonjwa wote.
Daktari, kwa nini watoto kama sisi tupo hatarini?
Swali zuri. Watoto chini ya miaka 15 mara nyingi huathirika kwa sababu wanacheza na wanyama bila kujua kama ni wagonjwa. Ndiyo maana ni muhimu kuepuka mbwa wa mitaani.
Nini kinatokea mtu akipata kichaa cha mbwa?
Kwa binadamu, dalili za kichaa cha mbwa zinafanana na zile za mafua, homa, maumivu ya kichwa na hali ya kutokujisikia vizuri kwa ujumla. Kadri ugonjwa unavyosonga mbele, mtu anaweza kupata wazimu, tabia zisizo za kawaida na maono ya uongo pamoja na hydrophobia, yani hofu ya maji, na kutoa povu mdomoni. Huyo mbwa anabweka kwa ajabu, kutokwa na mate mengi na anaonekana kuwa na hasira.
Wakati mwingine wanyama walio na kichaa cha mbwa huwa na woga, wanaathiriwa na mwanga au sauti, au hujiuma pale walipoambukizwa.
Hizi ni dalili za wazi za kichaa cha mbwa kwa wanyama. Lazima nirekodi kesi hii mara moja.
Sasa tunapaswa kufanya nini kuzuia kichaa cha mbwa?
Kwanza, ripoti wanyama wagonjwa kwa madaktari wa mifugo, wachanje wanyama wako mara kwa mara na uwadhibiti. Usikaribie mbwa mitaani na uhamasishe jamii yako kuhusu kuzuia kichaa cha mbwa. Ukiumwa, osha jeraha kwa sabuni na maji kwa dakika 15.
Ili kupunguza virusi kwenye jeraha na kuchelewesha ueneaji wake.
Usifunike jeraha, liacheni likauke,
Kufunga bandeji kunaweza kuunda mazingira ya kudumisha maambukizi.
kisha nenda hospitali mara moja kwa matibabu.
Kuchoma sindano ya kinga ya mwili dhidi ya kichaa cha mbwa.
Na mapema ni bora zaidi.
Tunapaswa kuwaambia watu wote kijijini kuhusu hili. Tukishirikiana, tunaweza kuzuia kichaa cha mbwa.
Ndiyo, tunapaswa kuchanja wanyama wetu wa kufugwa na kuepuka mbwa wa mitaani.
Na mtu akiumwa tutajua la kufanya.
Hehehe. Nyinyi ni watoto jasiri na wenye akili sana. Pamoja tunaweza kupambana na kichaa cha mbwa na kuokoa jamii yetu.